Ndugu zanguni katika imani, kiukweli muda wetu ni mfupi sana, lakini nitawaombeni tumalizie haya yafuatayo ambayo yatahusiana na fadhila za kwenda kuhiji. Ndugu zanguni katika imani, fadhila za kwenda kuhiji Maka ni nyingi, hatuwezi tukazizungumza ndani ya muda huu mfupi, lakini kwa mukhtasari tuanze na tumalizie. Tuseme imepokelewa hadithi kutoka kwa Anas ibn Maliki. Anas ibn Maliki anasema, kuntu jalisan ma Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, siku moja nilikuwa nimekaa pamoja na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani ishukie juu yake, fi Masjidil Khaifi, ndani ya msikiti unaoitwa Masjidul Khaifi. Msikiti huu ukienda kule Maka uko Mina, unapokwenda Jamarati, aghlabu yake kwa wale walio upande wa nyuma, msikiti huu unakuwa uko kushotoni na ni mkubwa sana, na kazi yake muda ule wote wa hija huwa unasoma hadithi za mwongozo wa hija. Mimi sijabahatika kuswali kwa sababu sio rahisi kwa mahema yetu yalipo, lakini huu msikiti nilikuwa nikiuona kwenye vitabu umetajwa Masjidul Khaifi, lakini mara ya mwanzo nilipokwenda nimeuona, ya pili, ya tatu, ya nne nimeuona. Sasa anasema Anas, mimi nilikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam nimekaa ndani ya msikiti unaoitwa Masjidul Khaifi uko Mina, karibuni na Jamarati. Sasa anasema faatahu rajulani, wakamjilia Mtume watu wawili, rajulun min al-ansari, mtu mmoja ni wa Madina, wa rajulun min Thaqifin, na mtu mmoja ni katika Banu Thaqif. Fasallama alayhi, wakamtolea salamu Mtume. Faqala, na wakasema, ya Rasulullah jiinaka, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, tumekufuata wewe, tunakuuliza. Mtume sallallahu alayhi wasallama akawaambia, mkitaka nitawapeni habari, hata kama hamjataja nini mnauliza, tayari mmejua mmekuja kuuliza nini, na mkitaka mtauliza na mimi nitawajibu, chagueni. Wakachagua moja, ya Rasulullah, tuambie. Akawaambia kwamba nyinyi mmekuja kuhusiana na kuulizia masala ya hija, kwamba nyinyi muda wa kuwa mumetoka mlikotoka na munakwenda kukusudia kuhiji, muna nini? Mungu anawapeni nini? Lakini na muda wa kuwa mmezunguka ile Likaba munapata nini? Lakini na muda wa kuwa mmemaliza kuzunguka Likaba mara saba, halafu mnakwenda kuswali rakaa mbili za sunnati tawafi, muna nini pale? Hili nalo mmekusudia kuliuliza. Lakini baada hapo na mkaenda Safa na Marwa, mnapata nini? Lakini na kusimama kwenu Arafa huwa mnapata nini? Na hilo mmekusudia kuuliza. Lakini na kupiga vijiwe Jamratul Aqaba au kwa ujumla Jamarati, nyinyi huwa mnapata nini? Lakini vile vile na pale ambapo imefika mwezi 10 mkawa mnachinja, huwa mnapata nini? Lakini pia na pale mnaponyoa nywele zenu mmemaliza ibada ya hija ima umra, huwa munapata nini? Lakini na kwenda kufanya ile tawafu al-ifadha, ima inaitwa tawafu ar-rukni, mmetoka kule Mina baada ya kupiga Jamratul Aqaba kwa siku ile, au baada ya kukaa pale na kuondoka kwa mwezi 13 mkarudi Maka, huwa mnapata nini pale? Tunamalizia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia hivi, walladhi ba'athaka bilhaqi, na hapa walladhi ba'athaka bilhaqi, akasema mmoja katika wale wawili kwanza, na hapa kwa yule ambaye kakupeleka wewe kwa haki, kwamba haya ndiyo tuliyokusudia kukuuliza. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha kharajta min baitika, utakapotoka nyumbani kwako, taummul baita alharama, unakusudia nyumba tukufu kwenda kuhiji, lam tadha naqatuka khuffan, haweki yule ngamia yako yani ule mguu wake Walam tarfa'uhu, wala hauinui kuinua na kuweka, illa kataba Allahu laka bihi hasana, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuandikia kwa mguu huo aliyoweka na kuinua jema moja moja. Kwa wale wanaopanda ndege, ina maana kila ile injini ya ndege ile ikizunguka, hujafika kule, unaandikiwa jema moja moja. Fikiria itazunguka mara ngapi? Umekwenda pengine kwa gari kwa masafa ulio, ndiyo hivyo hivyo. Amekwenda mtu kwa miguu, kwa wale walio karibu kule, ndiyo hivyo hivyo. Kila mguu anainua na kuweka, anaandikiwa jema moja, lakini vile vile na anafutiwa kosa moja, lakini vile vile na Mungu anampandisha daraja moja. Hiyo ni faida kubwa ndugu zanguni. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia au akawajibu, ama zile rakaa mbili ambazo zinaswaliwa baada tawafi kama ni sunna, kwa sababu msikiti wa Maka hauna tahiyatul masjidi, anasema fa innahuma kaitiqi raqaba min bani Ismail, hakika rakaa mbili hizo thamani yake ni kama kuacha mtumwa wa kizazi kile cha Ismail. La ingelikuwa kuna mtumwa ukamwacha huru, ungelikuwa umefanya kheri kubwa tena kubwa. Basi thamani hiyo utaipata wewe baada ya kuswali rakaa mbili za sunnati tawafi makamu Ibrahima au karibu ya hapo au ndani ya msikiti. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawajibu, ama kwa upande wa tawafu yako baina Safa wal Marwa, kuenda mara saba kati ya Safa na Marwa, fakaitiqi 70 raqaba, ni kama kuacha huru watumwa 70. Fadhila kubwa kweli kweli ndugu zanguni. Lakini vile vile akamwambia, wa amma wukufuka ashiyata Arafa, ama kusimama kwako jioni ya Arafa kuanzia baada ya swala ya dhuhuri pale ndiyo muda wake, basi Mwenyezi Mungu huwa anashuka uwingu wa dunia kimaana, na huwa anajifaharisha kwa malaika wengi waliopo pale, na huwa anasema haulai ibadi jauni sha'than ghabaran, hawa ni waja wangu wamenijilia hapa wakiwa na manywele timtimu wenye mavumbi, min kulli fajjin amiqi, wanatoka kila kona, njia za mbali wamekuja, waliokuja kwa ndege, kwa miguu, kwa wanyama, wamekuja hapa. Yarjuna rahmati wa maghfirati, wanatarajia msamaha wangu na rehema zangu. Sasa Mtume anasema falau kanat dhunubukum adada ramli, lau madhambi yenu yangelikuwa yana idadi ya mchanga, au kazabadi albahri, au yana wingi wa povu la bahari, la ghafattuha, ningeli yasamehe hayo. Afidhu ibadi maghfuran, mimi nikeni hapa mukiwa mmesamehewa, maghfuran lakum, hali ya kuwa mmesamehewa kwenu, waliman shafa'tum fihi, na kwa kila mtakaye muombea dua siku ile atasamehewa. Na ndiyo ikawa ni muhimu, akikuaga mtu anakwenda hija, mwambie kaniombee dua kwa kunitaja hasa katika viwanja vya Arafa ili Mungu anisamehe. Tukimalizia watukufu wa Islamu, wakajibiwa watu wawili wale, ama yule kulenga mawe Jamratul Aqaba, fabikulli hasatin ramaitaha takfiru kathiratin kabiratin min adh-dhunubi, ama kupiga jiwe kila Jamratul Aqaba, tukitoa lile la mwezi 10 lile moja, yale utakayopiga mwezi 11, 12, 13, basi kwa kila kijiwe kimoja unasamehewa madhambi makubwa yenye kuangamiza ambayo yanawajibisha kuingia motoni. Lakini ama ile kuchinja kwako inakuwa ni akiba ambayo Mungu atakuwekea huko mbele. Ama ile kunyoa kwako kichwa chako, basi kwa kila unywele ambao utakuwa unaunyoa utaandikiwa jema moja na Mungu atakufutia kosa moja. Lakini mwisho wa amma tawafu kabil baiti, ama kuzunguka kwako nyumba ya Kaaba kwa tawafu ifadha, basi fa innaka tatufu wala dhunuba laka, utazunguka likaba na ukiwa huna dhambi, na atakuja malaika atakuwekea mkono wake kwenye mabega yako, na huku anakuambia ima lima yastaqbilu, sasa umesamehewa, fanya amali zile zijazo, fanya amali njema kwa muda ujao. Kad ghafara Allahu laka ma madha, Mungu amekusamehe yale yaliyokushapita. Hadithi hii amesema Imamu Albani katika kitabu Sahihu Targhib wa Tarhib Ni hadithi yenye daraja ya hasanu li ghairihi, na pia imepokewa na At-Tabrani fil Kabiri wal Bazzar na Imamu Al-Bazzar wa Ibn Hibban fi sahihihi, na pia utakutia maelezo haya katika kitabu Ittihafu al-Khairiyya cha imamu huyu Imam Sheikh Ahmad ibn Abi Bakari. Kwa hiyo watukufu Islam, hizo tulizozitaja mwisho ni fadhila ambazo ni miongoni mwa fadhila ambazo huzipata mtu mwenye kwenda hija, hija ambayo amejiandaa vizuri kutubia kabla hajaenda kule. Walillahi alhamdu, tunamuomba Mwenyezi Mungu atuafikishe ili tusije kwenda kuadhibiwa ndani ya moto wa Jahannam, kwa sababu yaliyosihi mtu mwenye kuacha hija na uwezo alikuwa nao, uqiba ala tarkihi fi nari jahannam, atakwenda kuteswa kwa kuiacha hija ndani ya moto wa Jahannam. Na wako baadhi ya wanazuoni wamemuhesabu atakufa si Muislamu na anaishi hapa akiwa si Muislamu, lakini almuhimu hata akiwa sio kafiri, lakini dhambi yake ni kubwa ambayo inawajibisha kuenda motoni. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha alazim li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.